Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii hapa inaitwa Kismaty TV Online. Mimi naitwa Joseph Samuel. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV kwa habari zote, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ukawa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunazifanya kila siku kupitia Kismaty TV. Sasa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwatimua wakala wa majengo Tanzania TBA pamoja na askari magereza katika mradi wa ujenzi wa majengo 12 ya makazi ya askari magereza yaliyopangwa kuwa na ghorofa 4 kila moja, ulioanza Desemba 2016, na ikiwa imetolewa kwamba imefikia asilimia 45 tu na unaendelea kusuasua, na ndipo ambapo rais alikabidhi mradi huo kwa Jeshi la Kujenga Taifa JWTZ kwa kusimamia mradi huo. Lakini kuna comment ama kuna maoni tofauti tofauti zimetolewa na baadhi ya wanasiasa na viongozi tofauti tofauti kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kati ya viongozi ambao walitweet ni Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Kupitia akaunti yake ya Twitter ambayo ni Zitto Kabwe Ruyagwa ametweet, TBA walipewa kazi bila kufuata sheria ya manunuzi, mbaya zaidi wakapangiwa na gharama za ujenzi ambazo wameshindwa. Badala ya rais kuagiza sheria zifuatwe, ameteua kampuni nyingine bila kufuata sheria. Fedha za umma zimepotea, rais lazima awajibike, anaongeza makosa tu. Hiyo ni tweet ya Zitto Kabwe. Lakini pia aliongeza tweet nyingine kwa kusema, juzi tumemwona rais akamtag Magufuli JP akibadilisha wakandarasi site kana kwamba yeye ni afisa manunuzi au afisa masuuli. Tulimwonya rais toka aache kuingilia manunuzi, kwani kuna sheria mahususi. Aliwateua TBA na akapanga bajeti, anarudia kosa kwa kuteua Suma JKT bila kufuata sheria. Hiyo ni tweet nyingine ya Zitto Kabwe Ruyagwa kupitia akaunti yake ya Twitter. Ni tweet ambazo ametweet Zitto Kabwe kupitia akaunti yake ya Twitter kwa maamuzi ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV, lakini pia unaweza ukawa kwanza kupata habari zetu kama nilivyokuambia kwa kubonyeza alama ya kengele na notification inakuja kwako moja kwa moja na unapata habari zetu kwa umakini kabisa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.